Biashara source yake hasa kwanza ni wewe mwenyewe, kwa kile chochote ulichonacho kile kidogo. Yaani hakuna mtu ambaye hana kitu kabisa. Kila mtu ana kidogo kile ambacho liko nacho, kile ndo unaweza kuanza. Na kila mtu kimwambia anaona ni kama vile umekuwa motivative speaker kwamba bwana unaanza na punje ya mchele ya mpunga, ukishaipanda inaota. Sasa hii achana na hizo motivative. Hii ni reality. Nilianza katika hali ndogo, lakini kilichokinisaidia kufika hapa ni kwa sababu nilikuwa sina matumizi makubwa nikijenga kampuni. Kwa hiyo ile kujifunga tu kwanza kuanza kujenga na kuwa na malengo, hiyo inakusaidia kumove kwenda mbele. Kwa hiyo haihitaji mtaji mkubwa sana. Na project yoyote utakayoanza kwa kuajiri watu haiwezi kukua tofauti na ile project ambayo unaanza na wewe mwenyewe ukiwa mfanyakazi. Ukianza na unaweza kufuatilia vitu vyako, unasimamia kila kitu vinakwenda. Hata miradi mingi ambayo nimeanzisha ambayo mimi sio part ya wafanyakazi wa hiyo miradi, mingi imekufa. Lakini ile miradi ambayo una kila siku unaamka na unakwenda, at least unaweza kuipa kama miaka 5, then project inaweza kusimama na ukaweka systems sasa za kufanya kazi. Pia watu wengi sio waaminifu sana. Mtu anataka aanze kazi leo, lakini leo leo awe kama wewe ambao umeshafanya kazi labda miaka 10, 15, 20. Hiyo ndo changamoto kubwa ambayo tumeipata.